Kwa kawaida kabla ya uchaguzi tulikuwa tunamuomba sana Mwenyezi Mungu, tulielekea sana kwa Mwenyezi Mungu kumuomba atuvushe katika jambo hili na uchaguzi wetu upite kwa salama. Tuliomba dua nyingi, tulisemezana sana, tukashauriana sana. Leo alhamdulillah tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi wetu umepita salama, alhamdulillah rabbil alamin. Na tulikuwa tunasema wakati ule, yako maisha kabla ya uchaguzi, yako maisha wakati wa uchaguzi, na yako maisha baada ya uchaguzi. Yale mawili yalishapita, yale kabla na wakati wa uchaguzi yalishapita. Hii moja baada ya uchaguzi ndio maisha haya ambayo sisi tunaendelea nayo. Ndugu zangu Waislamu na wale wote ambao watatusikia kupitia hadhara hii, niombe sana tuendelee kuilinda amani yetu tulionayo. Hakuna jambo zuri duniani pahala popote kama amani. Bila ya amani huwezi kufanya kitu chochote cha maendeleo, wala huwezi kufanya kitu chochote kwa utulivu. Hata hii ibada ingekuwa hakuna amani, tusingeweza kuifanya vizuri. Ombi langu kwenu watukufu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa upendo na tuendelee kuishi kwa mshikamano. Suala la kudumisha amani kwa kila mmoja wetu ni la wajibu. Imezungumziwa hapa umuhimu wa amani, na mimi sitaki nirudie hilo, lakini nawaomba sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya Zanzibar yetu na ndani ya Tanzania kwa ujumla, tuendelee kudumisha amani ili tuendelee na maisha yetu ya kawaida, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya kwa salama na amani. Leo alhamdulillah, mtu yoyote mgeni hata akija akiambiwa chini ya mwezi mmoja kulikuwa kuna uchaguzi hapa, hakubali, kwa sababu haikuzoeleka hivyo. Ilizoeleka baada ya uchaguzi kwamba kuna matukio mengi yanajitokeza, lakini leo alhamdulillah uchaguzi umefanywa kwa amani, tumemaliza salama. Yale mengine tena kila mmoja ana maneno yake. Binadamu kwa kawaida huwezi kumpangia maneno ya kusema, lakini ushindi huu wa amani ni wa Wazanzibari wote. Ushindi huu wa amani unapaswa kuendelezwa na wote. Ushindi huu wa amani unapaswa kudumishwa na wote. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaendelea kuitendea haki nchi yetu, tunaendelea kuwatendea haki wananchi wetu, lakini tunaendelea kukitendea haki vizazi vyetu. Sisi tulirithi nchi hii, kama tulipozaliwa nchi hii ilikuwa na amani, si ndivyo jamani? Tuwaachie vizazi vyetu ile siku Mwenyezi Mungu akituhitaji sisi tukiondoka, tuwaachie vizazi vyetu nchi hii ikiwa na amani. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aidumishe amani ya nchi yetu na atupe moyo kwa kuunganisha nafsi zetu, tuwe wamoja kwenye msimamo wa kudumisha amani.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.